Wananchi wa Kavilamimba, jewe ndi John Pombe Magufuli, ninapafahamu sana hapa. Wakati wa ujenzi wa barabara hii, nakumbuka wananchi wa Kavilamimba mliomba uwanja wa mpira. Inawezekana mmeshasahau, lakini ninachotaka kuambia, miaka 5 iliyopita nilipita hapa kuwaomba kura. Ndugu zangu wananchi wa Kavilamimba, mkanikubalia, mkanipa kura na mkampa mbunge wa CCM na mkawapa madiwani wengi wa CCM. Tumefanya tuliyoyaweza kuyafanya, kwa sababu maendeleo ni changamoto na changamoto zinatatuliwa moja baada ya nyingine. Wakati tunaomba kura hapa Kavilamimba, hata umeme haukuwepo. Inawezekana tumeshasahau. Leo Kavilamimba kuna umeme. Kavilamimba tulipokuja hapa hata majengo hayakuwa mengi hivi. Leo majengo yapo, watu wameongezeka. Mji huu una wakazi zaidi ya 65,000. Ni mji mkubwa, na mimi nawapongeza kwa kuendeleza mji huu. Mengine mniachie mimi. Ninasema mengine mniachie nani? Mimi. Ninajua kuna changamoto hapa ya kituo cha afya. Ninawapongeza sana wananchi wa Kavilamimba kuanza kushughulikia swala la afya. Tunazuiliwa kutoa pesa hapa kwa sababu ni wakati wa kampeni. Nataka niwaahidi, na hili nalisema kwa wazi bila kuficha. Nasema kwa wazi bila kuficha. Hiki kituo cha afya kimefikia sehemu gani? Kimefika kwenye renta. Nikishamaliza kuchaguliwa nitaleta milioni 10 hapa kwa ajili ya kushughulikia kituo hiki, kwa sababu ninyi wananchi mmeanza, mmeonyesha nguvu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ninyi mmeanza na mimi nitachangia. Siwezi kuzitoa leo, watasema ninatoa rushwa, lakini najua nitashinda kuwa rais. Nasema uongo ndugu zangu? Si wananchi wa Kavilamimba mtanipa kura? Tutakuja kumalizia kituo hiki, na mimi nataka niwaambie, si zaidi ya miezi 3 tutamaliza hiki kituo na tutaleta na madawa na vifaa. Yule waziri nitakayemteua wa afya, kazi yake itakuwa ni Kavilamimba, ili operation ziwe zinafanyika hapa. Kavilamimba oye! Kavilamimba oye!